Na kumbuka kwamba kwenye ukaguzi wa ndani, tunapozungumzia ukaguzi wa ndani, kuna wanasema kama ni mistari ya ulinzi, kwamba ukaguzi wa ndani mambo yote yanayohusiana na vihatarishi yanaendana na mistari ya ulinzi, kwamba kawaida ni kama jeshi vile, kwamba kawaida organization inakuwa na malengo, objective inataka kuachieve. Kwa mfano labda tuna project hizi za afya tuna sababu kwamba tunataka tuendeleze afya bora, wananchi wafaidike. Kwa hiyo tunakuwa na malengo yetu, lakini kawaida kwenye malengo kunakuwa na vihatarishi lazima viwepo, kwamba ni risk management, vitu ambavyo vinakuzuia usifikie yale malengo yako. Kwa hiyo mara nyingi tunasema kwamba tunakuwa na line ya kwanza. Line ya kwanza ya defense ni management, kwa sababu huyu ndio mtu ambaye kila siku ndio anayeplan ile project, ndio aliyepewa zile fedha, ndio aliyeweka vile vidhibiti, ameweka zile control. Kwa hiyo mtu wa kwanza tunasema ni management, kwamba tunategemea kwanza management ifanye kazi yake vizuri. So kumbuka yeye ndio ana ile fund na yeye ndio anaye manage ile fund, yeye ndio ana run ile project, kama ni project ya barabara ndio anaye run. Kwa hiyo tunasema kuna line ya kwanza of defense. Kwa hiyo tunategemea management waweze kufanya kazi yao vizuri, ambayo management mara nyingi imeletwa na imenani na board, lakini pia kwa hiyo kitu kikubwa ambacho always tunazungumzia kwamba je, tunaposema tunaangalia mambo ya vihatarishi, je, tunasema risk management, je, vihatarishi wanavimanage vizuri? Kwa hiyo kitu cha kwanza sisi tunaangalia hii ni project, kuna hela imeingia, kuna shughuli zinataka, kuna project activity plan imetengenezwa, kuna controls zimewekwa. Kwa hiyo sisi tunakuja kuangalia, nyinyi mmepewa project hii, hii project inafanyika, yani ile line ya kwanza ya defense ambayo ni management, wanafanya zile vile vitu kama vinavyotakiwa. So kuna miongozo ambayo inaifuata. Je, ile miongozo yote inafuatwa? Kwa hiyo hiyo nani yetu ya kwanza. Kwa hiyo tutakuja kuangalia. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuja kuangalia tunaposema kwamba tunatoa uthibitisho kwamba tutaenda kwa bodi tukasema kwamba ama kwa serikali kwamba katika hizi project vilivyopangwa ni moja, mbili, tatu, vingapi vifanyika vizuri, vingapi havijafanyika, kwa sababu tunaripoti vitu vizuri na vitu vibaya ambavyo havijafanyika, lakini pia tunatoa recommendation kwamba je, ni vitu gani vifanyike. Kwa hiyo sisi kama nilivyosema kwamba mwanzo ni macho na masikio ya bodi, tutaenda kwa bodi kumwambia bodi na pia management. Kwanza tunamwambia management kwamba nimepitia project yako hii ama sehemu hii, nilichokiona ni moja, mbili, tatu haviendi vizuri. Kwa nini haviendi vizuri? Ni nini kimesababisha? Tunaenda mpaka root cause haiendi vizuri. Tunakaa pamoja kwamba nini kifanyike kurekebisha. Kwa hiyo tunakaa pamoja na management na wao wanaanza kwamba okay, tunaahidi tutafanya moja, mbili, tatu kurekebisha. Baada ya hapo tutaenda kuripoti kwa bodi kwamba tumefanya moja, mbili, tatu, tumeona hichi na tumekubaliana na management watafanya moja, mbili, tatu. Bodi kazi yake ni kufanya oversight kwamba yenyewe itakuwa inaangalia kwamba kuna haya mambo yalionekana, mmeyafanyia kazi? Hapana. Mmeyafanyia kazi? Ndio. Kwa nini hamjafanyia kazi? Nini kifanyike? Kwa hiyo nadhani muona hapo tunaanza kuwa na kama second. Kwa hiyo sisi ni second line of defense, wao ni first line of defense. Kwa hiyo ni watu wote tunategemeana kwamba tunategemea management afanye kazi yake vizuri, tuje tumkague na kumwambia kwamba wapi arekebishe, lakini pia aweze kurekebisha mambo ambayo anatakiwa kuyarekebisha.